Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? E bwana, tume langu uko safi kabisa. E bwana, kwangu mimi Mr. Chapo TZ niko safi kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kabisa, siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 11 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii hapa ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo moja kwa moja inatoka katika makundi mawili ya mziki huu wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Yani hapa nitazungumzia Konde Gang, lakini pia vile nitazungumzia WCB. Bwana, katika timu nzima ya Konde Gang nitamzungumzia mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa akiwa na mpenzi wake, namzungumzia Kajala Frida, Mama P, Mama Paula. Lakini katika upande mzima wa WCB nitamzungumzia Chief Executive Officer ama CEO wa WCB, na usi mwingine bali ni Diamondplatnumz, na pia vile namzungumzia na mchumba wake na pia ni msanii wake, namzungumzia pamoja na dada yule ambaye aliimba kwi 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 kwi, namzungumzia Zuchu ama Zuhura Hassan, mtoto wa Bi Khadija Omar Kopa, malkia wa michambo. Bwana, hii ni taarifa nzito kweli kweli. Yani hapa wasimu hawa wawili wameamua sasa kuhusisha mapenzi yao ama kuhusisha wapenzi wao katika kazi zao za mziki na katika masuala haya ya mziki huu wa Bongo Flava, yani Konde Boy na Kajala Frida. Lakini huku upande wa pili Diamond na bibi mama yake ambaye ni Zuchu ama Zuhura Hassan. Yani hapa kuna vitu ambavyo havijakaa sawa siku hii ya leo. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ameamua kuviweka sawa, lakini pia vile vile timu nzima ya WCB akiwa Diamond na mpenzi wake Zuchu, na wao pia wametoa ya moyoni kuhusu swala hili ambalo limekuwa likitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Bwana, kuna mitazamo tofauti tofauti ya wadau mbalimbali kuhusu swala hili ambalo limetokea siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii. Nikwambie tu kwamba tunafahamu kwamba timu nzima ya WCB pamoja na mashabiki wao wanasema kwamba timu nzima ya Konde Gang ama moja kwa moja wanamlenga mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa kwamba ni mtu ambaye anatumia mabange. Na hata juzi juzi tuliona wazi kabisa kwamba Mwijaku, H Baba, Baba Levo wanamsema sana mtu mzima Harmonize kwamba yeye ni mtu wa mibangi mibangi, yani mtu muda wote anapuliza mimoshi tu. Lakini pia vile vile tunafahamu kwamba timu nzima ya Konde Gang pamoja na mashabiki wake wanasema kwamba mtu mzima Diamondplatnumz yeye ni mlaunga. Yani ni mtumia miadarati vibaya mno, yani ule unga ule sembe, nazungumzia ule wazee wale wa kuvuta unga watakuwa washanielewa watu wazima hapa, wanasema kwamba Diamond yeye ni mtumiaji unga mzuri sana, yani yeye anatumia unga vibaya mno. Lakini kwa upande mzima wa Konde Boy yeye ni mvuta mabange, huku ni mabange huku ni unga. Bwana, mashabiki wamekuwa wakitumia maneno tofauti tofauti kuhusu masuala hayo, kuhusu wasanii hao hawa wawili, yani Konde Boy na mtu mzima Diamondplatnumz. Sasa siku hii ya leo bwana, kuna kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo katika mitandao ya kijamii, na hichi kitu kimeanzia usiku wa jana. Tukumbuke wazi kabisa kwamba tunafahamu kwamba Konde Boy sasa hivi yuko katika hali nzuri kabisa baada tu ya kuona na Kajala Frida. Amekuwa akifanya mazoezi mara kwa mara, lakini pia vile amekuwa akionyesha wazi kabisa katika umma kwamba yeye muda wote yuko katika mazoezi, ili mradi tu mwili wake ukae sawa kabisa na aweze kufanya mazoezi na aweze kuwa na mwili ambao watu wengi watakuwa wakiupenda mwili wake, ili mradi aweze kuperform vizuri katika matamasha tofauti tofauti katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Sasa siku ya leo bwana, mtu mzima Diamondplatnumz akiwa na Zuchu wameposti picha, wameposti video katika page yao nzima Instagram. Ukipita katika page nzima ya akaunti ya Instagram ya mwanadada Zuchu, utakutana video ambayo ikimuonesha Zuchu yuko na Nasibu Abduli wakiwa wanafanya mazoezi. Sasa jambo hili hapa limekuwa likienda viral kweli kweli na watu wamekuwa wakitoa maneno mengi mno. Na ni maneno yamekuwa ni mengi mno katika mitandao ya kijamii. Labda nikwambie tu kwamba wote wanasema kwamba Kajala ni mtu wa mazoezi, tunafahamu hivyo na tunafahamu kwamba ametengeneza shepu yake kwa ajili ya kutokea kwenye mazoezi. Yani shepu ya Kajala imetengenezwa na mazoezi. Hilo ni swala ambalo kila mtu analifahamu kwamba shepu ya Kajala imetokea kwenye mazoezi. Sasa Zuchu watu wamekuwa wakimsakama kweli kweli kwamba Zuchu ana ta tako, yani ana ta shape ile hana. Lakini akiangalia upande wa pili huku kwa Konde Boy, mpenzi wa Konde Boy ambaye anamzungumzia hapa Kajala Frida, ana shape monono, ana shape ambayo imenona kweli kweli, yani kama ndafu ile wa shughuli, yani shape imenona kweli kweli, tako tako, hipsi hipsi, na mambo yamekaa vizuri kweli kweli. Sasa watu wamekuwa wakimsakama Zuchu kwamba inakuwaje Zuchu msanii mkubwa, lakini muonekano wake sio wa kisanii ama ana shape nzuri kama mwanadada Kajala Frida. Sasa Zuchu amepost picha na ameshare pia vile vile video katika page yake nzima ya Instagram akiwa yuko na Nasibu Abduli wakiwa wanafanya mazoezi, na pia vile vile kazungumza kwamba wale ambao huwa wakinisema kwamba mimi sina shepu, sina tako, sasa hivi nimeingia jimu rasmi. Nimeingia jimu rasmi nikiwa na Simba, natafuta tako, natafuta shepu. Wale mlikuwa mkinisema mkae tayari kukaa kimya. Huyo ni mwanadada Zuchu ambaye amekuwa akizungumza maneno hayo, la pia vile vile amekuwa akishare video yake katika page yake nzima ya Instagram. Bwana, hiyo ni video ambayo ameshare mwanadada Zuchu, lakini pia vile vile mtu mzima Diamond Platnumz na yeye ameingia rasmi jimu baada ya watu wengi kusema kwamba Nasibu Abdul sasa hivi amekonda baada ya kutumia unga na mazoezi yafanyi, hivyo basi amekonda kweli kweli. Hivyo basi na yeye Diamond Platnumz ameingia jimu ili mradi kurudisha mwili wake na kuacha matumizi ya unga kama watu walivyokuwa wakimsema na wamekuwa wakimdiscuss katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli tu. Basi timu nzima ya Konde Gang wamekuwa wakirusha maneno kweli kweli, wamekuwa wakirusha mikuki na wamekuwa wakirusha mawe katika timu nzima ile ya WCB kwa wanadada Zuchu na mtu mzima Diamondplatnumz kwamba na wao wanajaribu kutafuta kiki waweze kuzungumziwa kama wanavyozungumziwa Kajala na mtu mzima Konde Boy, na pia vile waweze kupata ile power katika mitandao ya kijamii. Bwana, nikwambie tu kwamba Harmonize mwili wake uko vizuri kabisa, uko strong na pia vile vile tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa akifanya mazoezi mara kwa mara, lakini pia vile vile hata mwanadada Zuchu, mwanadada Kajala Frida, mpenzi wa Harmonize, wamekuwa wakifanya mazoezi mara kwa mara kila siku na kila kukicha. Yani ukiangalia katika picha nzima ya Instagram, basi picha nyingi za mtu mzima Konde Boy utaona amevua shati, mara yuko gym, mara yuko beach anafanya mazoezi akiwa na Kajala na vitu kama hivyo. Hii yote inamfanya Harmonize aweze kuwa katika afya njema kabisa. Hivyo basi mtu mzima Diamond Platnumz na yeye ameamua aingie jimu rasmi akiwa na mpenzi wake ambaye ni Zuchu ama Zuhura Hassan. Yote hiyo ni kwa ajili ya kutafuta mwili, lakini pia vile ni kwa ajili ya kuweka mwili wake safi na kukaa mbali na magonjwa nyemelezi. Bwana, ukiwa kama mdau, dosha comment yako tuambie, je, unahisi Zuchu na Diamond Platnumz wanafanya hivyo kwa ajili ya kupata kiki ama kwa ajili ya kuwaiga Harmonize na Kajala? Dosha comment yako tuambie unatoa comment gani, lakini pia vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.